Tumeona juzi imetoka kuwazibu Coastal Union ya Tanga, lakini yapi matarajio kama mshabiki kwa siku ya leo?
Ndio. Kwa kweli leo tutawanyosha hao polisi na uhakika kabisa Simba itafanya vizuri kama ilivyo kawaida yetu.
Lakini sasa kama vile umepoa au vipi, mtawapiga mangapi hawa?
Kama kawaida yetu tunaanza 4, yani 4 kuanzia 4 kwenda juu.
Nani ambaye anaweza akatupia magoli hayo?
Morris anaweza akafanya mambo haya.
Severiano Paulo Bululu.
Ndio.
Ndio.
Hebu tueleze nini matarajio ya leo mpaka wewe umefika hapa kwa ajili ya kutazama mchezo huu?
Unavyoona mpaka nimekuja na wanangu kama hivi hapa. Yaani ni mia mia, nategemea point 3.
Wanatoka kwa mangapi leo?
Leo inaweza 3, natabiri 3-1. Simba atashinda 3.
Tunaona juzi imetoka kuwazibu Coastal Union ya Tanga, lakini vipi matarajio yenu katika mchezo huu wa leo?
Ndio. Ndio. Katika mchezo wa leo naomba tu marefali wawe fair, isiwe kwamba yani kuna marefa baadhi mimi nimeona kama hawaitakii mema Simba, kwa sababu hata mechi ya juzi Simba imepata matokeo kwa tabu kutokana na maamuzi ya marefa, kusema ukweli.
Tunaona wapinzani wenu wanawakimbiza kwa kiasi kikubwa sana. Unauzungumziaje huo mchezo ambao sasa wale unawazungumziaje hao wapinzani ambao wanawakimbiza kwa kasi sana?
Mi naona wasiwe na matumaini, Simba bado tunahitaji ubingwa, wasiwe na matumaini kama watu wengine nasikia wana moja kwa moja wanatoa tafsiri zao kwamba wameshashinda ili kombe ni la kwao na nini, wasijiamini mia kwa mia. Simba bado tunahitaji ili kombe pia.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Edward.
Ni mshabiki wa timu gani baba?
Simba.
Unampenda nani? Mchezaji gani ambaye unampenda?
Chama.
Chama. Unafikiri leo watafunga mangapi?
3 3-0.
Eh? Mambo. Unaitwa nani?
Poa. Paulo.
Mshabiki wa timu gani?
Simba.
Umeshapata tiketi?
Hapana.
Leo unafikiri wanafunga mangapi hawa Simba? Na nani ambaye anaweza akafunga goli?
Morrison.
Mambo vipi?
Bana poa kabisa dingi.
Jina lako unaitwa nani?
Bana mimi naitwa Ramadhani Abubakar Munisi.
Naona huko hapo wewe ni mshabiki wa timu, angalia kule kwenye kamera.
Bana mimi ni mshabiki wa timu ya Simba na japokuwa ni mzaliwa hapa hapa lakini mshabiki wa timu ya Simba. Kama unavyojua Simba sasa hivi inatamba, ni timu kubwa na ina wachezaji ambao ni wana viwango vizuri. Kwa hiyo polisi tunataka tuwape taarifa kwamba leo tunawakalisha.
Matumaini yako yako wapi kwa siku ya leo? Nani atashinda hapo?
Yaani dingi hiyo ni sio kitu ya kuuliza kwa sababu inajulikana kwamba Simba ndo baba lao. Yaani tunaongoza kimataifa, tunaongoza yaani kwenye ligi ni kwa sababu hatujatulia kumaliza hizo kazi za kimataifa, lakini naamini tukirudi hapa na kombe la ligi lote ni la kwetu.
Kwa hili kombe mtalichukua?
Kombe la ligi la kwetu dingi halina makeke yani.
Tunaona mpinzani wao anawafukuza kwa kiasi kikubwa sana, lakini uwezekano upo kweli?
Yaani hizo ni zile kelele ambazo wanapigaga watoto, lakini tunataka tuwape taarifa kwamba sisi tumejipanga na safu ya mashambulizi kama unavyoiona, kuna kina Sako, kuna kina Morrison, yani hatuna wengi, yani wengi wanaloa. Kuna mtu mmoja tumemsikia hapo anamuita Mayele, ametoa taarifa kwamba mimi na deni na Simba na pia na deni na Mungu. Hilo sisi alitupi stress. Nataka tuambie tu leo asikilize tunachokifanya hapa Moshi.
Wao wanasema baada ya mchezo wa Coastal Union Ahmed Ali alipewa kuku, lakini wao wanasema kwamba Mayele alipewa ng'ombe, kwamba Simba tayari kwa sababu wako nyuma amepewa kuku. Unalizungumzaje hilo?
Sasa walishindwa kuelewa ile ng'ombe alipewa kwa nini? Yaani ile ng'ombe tumetoa kama mahari. Umeelewa? Kwa hiyo ile tumetoa kama mahari na huku yaani ndo tunataka tuwaonyeshe kwamba tunawafikia huko waliko na tunawaacha.
Unawaambia nini vijana ambao hawajafika katika viwanja vya hapo shirika?
Eh bana, najua hapa Moshi watu wa Simba ni kama wote. Yaani naambia wasogee karibu. Na kama unavyoona hadi huko juu ya miti ndio ujue kwamba Simba ina watu kama wote. Kwa hiyo yani hapa, yani lazima hapa, yani lazima polisi akae japokuwa yupo nyumbani kwao, lakini pia mashabiki wa Simba wamekuja kuonyesha kwamba wanaipenda timu yao.
Toa Praygod, ombeni Praygod bwana. Shabiki wa Simba kutokea Tanga. Mimi kinachonipa kiburi ni kutokana na kwamba Simba ni ya kimataifa kaka. Ya tunakuja tu kukamilisha idadi ya magoli leo. Na ninaamini ya kwamba tunaelekea kushinda bila shida. Yaani leo tunakuja kuchukua point bila shida. Kulingana na kwamba sisi kiwango Tanzania hatuna kaka. TZ hatuna kiwango hapa. Sisi ni kimataifa bro.
Na tunaona sasa ushindi wa ligi
Kiuhalisia ushindi wa ligi niongee tu ukweli ni mgumu.
Kulingana na kwamba wenzetu wametuacha mbali, lakini ninahisi kwamba endapo watapiga kidole, wakipiga kidole ikatokea wakajikwaa kaka, wameumia, kwa sababu wale ndio kawaida yao. Huaga siku zote, ina maana mama unamtanguliza na kikapu cha naniliu cha vyovyote, ina maana akifeli ameumia.
Juzi Tanga, Ahmed Ally alizawadiwa kuku baada ya kushinda na Coast, lakini ikazungumzwa kwamba imekuwa vipi amepewa kuku wakati huku Mayele alipewa ng'ombe.
Exactly. Sawa sawa.
Unaizungumzaje?
Hiyo ni sehemu tu ya ushabiki na sehemu ya mguso. Hiyo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu wanachokifanya Yanga kwa sasa hivi, Yanga walishayumba karibuni misimu minne. Kwa ni kwamba wanachokifanya ni kuwatia motivation wale wachezaji ili waweze kuchukua kombe, kwa sababu sisi ukiangalia sana Simba ili kombe karibuni milioni 500, juzi tumeng'oka na milioni zaidi ya 800 kaka. Ni kwamba Simba sio hawana njaa. Sisi tunachokifanya tunapiga mpira burudani ili watu waweze kuenjoy kaka. Hatuchezei njaa. Kumpa Mayele ng'ombe ni sehemu ya kumtia motivation na kumtia morale wazidi kufanya vizuri kwa ajili ya kung'ang'ania ili kombe. Lakini ukija kuangalia sisi huko tunakoelekea kaka, tunaelekea pa. Na ukiangalia tuna mechi double. Yaani sasa hivi tunacheza kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa tunaingia kimataifa. Ni kwamba sisi ni moto. Sasa leo hapa tumekuja Polisi sio timu ambayo inatutishia amani. Polisi ni timu ya kawaida japo tunawaheshimu. Lakini leo wanakula nyingi kaka. Wanakula nyingi. Yanga mimi ninachokizungumzia tu ni kwamba endapo watajikwaa, imani yani kwa picha inavyoonekana ni kweli Yanga wanakuja vizuri, Yanga wako vizuri, wametuzidi kwa pointi nyingi. Ninachokizungumzia ni kwamba endapo watajikwaa mechi moja au mbili kaka, wameumia. Ila kiuhalisia Simba tuko vizuri. Nadhani hata wewe ni shahidi. Kimataifa wameingia.